Wapenzi watazamaji wa chaneli ya Mc Kinyange, nipende kuwakaribisha katika chaneli hii ya Mc Kinyange. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Leo ninakuja na mada inayosema wafahamu wahudumu wazuri wanaoweza kuhudumia katika sherehe yako. Katika sherehe huwa mara nyingi kuna wahudumu au watu maalum ambao wanaitwa kwa ajili ya kuja kutoa huduma mbalimbali katika sherehe. Kabla sijafika kwa wahudumu ambao wanakuwepo katika sherehe kutoa huduma, naomba nizungumzie kwanza. Ili kuweza kufanya sherehe yako iwe nzuri, lazima uzingatie mambo yafuatayo. Moja, lazima uchague wanakamati ambao ni waaminifu, wenye upendo wa kweli kwa familia yako na kwako wewe bwana harusi au bibi harusi. Lakini pia mbili, lazima uchague ukumbi ambao ni mzuri, ukumbi wenye mandhari ambayo inavutia. Ukiweza kumeet hivyo vitu viwili, hata wahudumu utakao kwenda kuwachagua watakuwa wahudumu wazuri ambao watakufanyia kazi nzuri. Naomba sasa niende moja kwa moja kwa wahudumu wazuri ambao wanafanya kazi nzuri katika sherehe yako au sherehe ambayo unaiandaa. Ili uweze kuwa na sherehe nzuri, lazima uwe na wahudumu wafuatao. Moja, utapaswa kuwa na mhudumu wa mapambo. Huyu atashughulika na shughuli zote za kupamba ukumbi kadiri ya rangi mnazozihitaji, kuweka nakshi zote ukumbini ambazo zitavutia mandhari ya ukumbi na sherehe yenu. Na huyu mhudumu wa mapambo atahusika na kuandaa chombo cha zawadi na kupanga meza ya kuwekea keki. Lakini mhudumu mwingine anayehitajika katika sherehe ni mhudumu wa mziki na DJ. Lazima uchague mziki mzuri na DJ mzuri ambaye ataweza kufanya sherehe yako iwe nzuri, yenye amsha amsha nzuri, anayejua kupangilia muziki, anayejua kuendana na wakati, anayejua kuendana na vibe ya wageni waalikwa, anayejua kitu gani kifanyike kwa wakati uliopo na wakati wa sasa. Ukiweza kuchagua DJ mzuri na muziki mzuri, sherehe yako itakuwa nzuri kweli kweli. Lakini sambamba na hilo, mhudumu mwingine ambaye unapaswa kumchagua ni MC. Lazima uchague MC ambaye una mhitaji, ambaye ana vionjo ambavyo unavihitaji wewe. Maana kila mmoja ana vionjo vyake, kila MC ana vionjo vyake, na kila mwenye sherehe ana vionjo anavyovihitaji. Ili sherehe yako iweze kuwa nzuri, chagua MC ambaye ana vionjo unavyovitaka, vionjo ambavyo vitakufanya uwe na raha ndani ya ukumbi. Usije ukachagua MC ambaye anakuja na vionjo ambavyo wewe huvitaki. Utaboreka na hautakuwa na amani mwanzo wa sherehe mpaka mwisho, kwa sababu utakuwa unaambiwa kitu ambacho hukipendi, kitu ambacho utataka kufanya ndani ya ukumbi. Chagua MC ambaye ana vionjo unavyovitaka. Yule MC unataka. Kama unataka MC wa kupoa, wapo. Kama unataka MC wa mshamsha, yupo. Kama unataka MC wa comedy, yupo. Chagua MC unaona anafaa. Hapo ndipo unaweza kufanya sherehe yako kuwa nzuri. Mhudumu mwingine anaweza kufanya sherehe yako kuwa nzuri ni mhudumu upande wa chakula. Chagua mhudumu wa chakula ambaye anapika vizuri, mhudumu ambaye akiweka chakula chake kila mgeni mwaliko atafurahi, kwa sababu chakula lazima kiwe kina ladha nzuri, cha kuvutia, harufu nzuri. Chagua mhudumu ambaye ana chakula ambacho utakula wewe, maharusi, wageni waalikwa, watakula makamati, watafurahi, wote watafurahi. Lakini pia mhudumu mwingine ambaye ataifanya sherehe yako kuwa nzuri ni mhudumu wa keki. Chagua mhudumu ambaye anapika keki vizuri, keki ambayo wewe mwenyewe ukila unaridhika, keki ambayo unakuta ni nzuri kweli kweli. Maana hata kwenye keki kuna aina tofauti tofauti za keki. Kuna keki ambayo ni ngumu, keki laini, keki ambayo imetepeta, lakini pia kuna keki ambazo zina sukari nyingi, nyingine hazina sukari nyingi.
Kuna aina nyingi tu za keki. Kwa hiyo chagua keki unaona wewe inakufaa ili ikifika ukumbini upendezwe nayo. Kwa hiyo chagua mhudumu ambaye anajua kupika keki nzuri. Keki nzuri ni ipi? Wewe ndio unaifahamu, wewe ndio unaihitaji, wewe ndio unaitaka, unahitaji keki ya namna gani? Kwa hiyo ukichagua mhudumu wa keki ambaye anapika keki unayohitaji, huyo ndiye mhudumu mzuri kwako. Lakini mhudumu mwingine ambaye anahitajika kwenye sherehe, mhudumu mzuri ambaye atakupendeza ni mhudumu wa vinywaji. Chagua watu ambao wata supply vinywaji katika hali ya utulivu, vinywaji safi, kila kinywaji unachokihitaji kiwe kinapatikana, vinywaji ambavyo unataka vipo, vinywaji ambavyo kila kinywaji unachokihitaji kipo na kinapatikana. Huyo ndiye mhudumu mzuri. Lakini sambamba na hilo, mhudumu mwingine ni mhudumu wa picha za mnato, picha kameramani. Chagua kameramani ambaye umekwisha ona kazi zake. Chagua kameramani ambaye unamfahamu, anaweza kupiga picha vizuri, anaweza kukuambia location nzuri, piga picha ambazo unazipenda. Huyo ndiye atakuwa mhudumu mzuri kwenye shughuli yako, atakufanyia vitu vizuri na mwenyewe utafurahi. Kwa hiyo wahudumu wote hao kwa umoja wao wakikaa pamoja, wakafanya coordination, wakafanya vitu vizuri, sherehe yako itakuwa nzuri nzuri nzuri. Kwa hiyo wito wangu kwako wewe mwenye sherehe au kamati ya maandalizi, chagueni wahudumu ambao mnawahitaji, wenye vitu ambavyo mnavihitaji. Asante sana kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata matukio yanayorushwa katika chaneli hii ya Mc Kinyange.